Kabisa mpenzi mtazamaji, Who Is Like You anaitwa Nick the Psalmist na kwaya yake nzima, orchestra kubwa tena zaidi, ikiamkia leo tarehe 9 Machi mwaka 2026, tukisema Happy International Women's Day from Kenyatta University. Happy International Women's Day from the best TV in Kenya, Kenyatta University Television, giving you a new experience siku ya leo, experience ambayo tumeweza kuianza pale hivyo chini ya mikono yake Mwenyezi Mungu. Tumeweza kucelebrate watu wote ambao wako pale hivyo kwa Lent season, vile vile tukisema Ramadhan Karim kwa kila Muislamu ambaye anaendelea kujikumbusha, kujielewesha na kujiconnect na Mungu wake kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ni msimu bado ambao tunaweza kuwa celebrate kina dada kote duniani, na hapa hivi katika KUTV Rise Today Art and Culture Monday tumekuja kufanya just that. International Women's Day ni siku ambayo kuwa 8th March, hapo jana Sunday, kila siku ya mwaka time kama hii, na tukaweza kuhakikisha kwamba the extension of today's Monday is here to celebrate women in our society, is here to celebrate women in our continent. Ndio maana tumeweza kutengeneza theme ya Happy International Women's Day, whereby we are celebrating every giving from our women and every gain of their social, cultural and economic empowerment to the world. So tutakuwa tukifanya vitu kadhaa from the world of art, tutakuwa tukicelebrate kina dada tukitumia WIFA. WIFA ni Women in Film Awards. Imekuwa kutoka 2020, since inception yake 2020, saizi wanaweza kucelebrate 7 years za kuweza kuacknowledge na kucelebrate kina dada kwenye wanajituma zaidi katika world of hii industry ya art and entertainment. So watakuwa wanaweza kuaward best directors, producers, script writers, watu ambao pia ni digital creators, na in the 7th edition ambayo itakuwa inafanyika 13th March tutakuwa tukiongelelea leo. So I will be joined by none other than mrembo kutoka KCA. Nikisema kutoka KCA ni juu watu wote ambao wanaamini art kutoka pale KCA, na najua juu ni mabeshte wetu sana, they are friends of Kenyatta University through the arts department. Wakitoka pale hivyo wanakuja hapa hivi KU ku act, ku interact na students wa huku na ku learn more. Anaitwa Suki Wanza. Suki Wanza is not only a lecturer, an adjunct lecturer at KCA University. She is also the executive director wa Hadhi Arts Collective. Hii ni platform ya vijana kuweza kupeana art yao pale hivyo na kuweza kuraise status zao in terms of economic empowerment, social development na vile vile personal development. Vile vile amekuwa a juror. Juror ni judges ambao huweza kujudge the films zenye zinaingia pale hivyo katika WIFA Women in Film Awards kutoka 2020. Amekuwa pale hivyo na hiyo experience ya 7 years ya kujudge all these pieces, and she will be here to talk about the resilience of women in making this industry a unique place, a place yenye kila mtu anaweza sikiza, anaweza watch filamu fulani anasema wa women of our society and this 21st century. Hatakuwa peke yake, atakuwa joined by Dennis Kibiru Ngimboini. Yeye pia ni mtu ambaye ako na ueledi mkuu tena zaidi ikifika ni maswala ya art and entertainment. Ni co-founder wa foundation yake ambayo inaitwa Cogwheel Experience Studios. Yes, Cogwheel Experience Studios. Pale hivyo Cogwheel Experience Studios huwa wana deal na kupeana platform ya live streaming of events sana sana, na vile vile kupeana chance kwa artist ambao wangeweza kuweka events na maybe hawana technical know-how na wangetaka usaidizi kutoka kwa Experience Studios. Cogwheel hapo ndio huwa wanaingilia. So yeye pia ni film producer na project manager. So atakuwa akituambia zaidi yeye kama Denise, she's a lady, amekuwa akiangalia nini katika maswala ya kuangalia women ambao wanajituma na kuingia katika world of WIFA or Women in Film Awards. Itakuwa conversation moja bigi tena zaidi. Alafu huu mwezi tulioanzisha na poetry, poetry hapa, poetry pale, tuko na group.
Ya wasanii wachanga wenye watakuwa wakiperform, kila mtu akipeana pieces yake kuhusu maswala ya kinadada. Tuko na poets kama vile Esther ambaye ameweza kuperform hadi hapo jana International Women's Day, atuambie perspective yake ya kuchampion for women rights imekuwaje, perspective yake ya kuexperience women maybe from birth to now, juu tumekuwa na women all our lives. Wanasemaga in this world yenye tunaishi, women are about 4 billion in a world ya watu wenye wako 7 billion, meaning 60% or over 60% ya population ya dunia ni kina dada. Na leo ndo siku pekee ama jana ndo siku pekee ya kuwa celebrate. From Kenyatta University tuko hapa ku celebrate every gain and every giving of our women. Tukitoka hapo hivyo, tuko tukiangalia magazeti, tuko tukiangalia roads updates, tuko tukiangalia weather updates. Hapo kwa weather updates, mtazamaji, I've been telling you by the readings of MET or Meteorological Department vile kutakuwa na floods na vile mvua itakuwa kubwa. We will be looking at those developments. They are saddening na zinakuhusu wewe popote pale ulipo. You're supposed to be safe or to pray for others to be safe or help someone else to be safe. Karibu katika KUTV Rise Today Art and Culture Monday, hii Monday ya tarehe 9 March mwaka wa 2026. Jina langu mimi ni Ojwang, mtoto wa Mariam, Mkenya akenya naye, lakini Ukenya wake usiukenyee kenye kenye. Tuko hapa for 3 hours za kuunyonya na kuulamba utamu wa art and culture. Boni ananiambia tunaelekea barabarani.